Ndugu mtazamaji wetu, kama ni mara yako ya kwanza unajiunga nasi Mswati Media, basi usisahau kubonyeza alama ya subscribe, press bell ili uendelee kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu bomba kabisa za michezo kutoka Mswati Media. Leo tunakuletea taarifa kunako klabu ya Young Africans ambao hivi karibuni wameweza kutoa ripoti kulingana na ripoti ya kocha iliyotoka. Basi kocha hajaridhishwa na kiwango cha striker Andy Boyeli mwenye uraia wa Kongo ambaye alisajiliwa na Young Africans kwa mkopo akitokea kunako klabu ya Sekhukhune United ya nchini South Africa, ni Afrika ya Kusini. Lakini ni mchezaji Andy Boyeli ni mchezaji ambaye amewahi kupita katika klabu ya AS Vita ya nchini DRC Congo. Hivyo mchezaji huyo hajawa na mwendelezo mzuri ndani ya kikosi hicho cha Young Africans, na ukiangalia ripoti ya kocha Pedro Goncalves inahitaji kwamba aboreshewe, aongezewe striker mwingine namba 9, central striker mwingine ambaye anaweza kumpa kile ambacho anakihitaji katika msimu huu wa dirisha dogo la usajili. Na ukizingatia Yanga anahitaji kufanya vizuri zaidi, moja ni kutetea ubingwa wa ligi la NBC Premier League, lakini na kombe la shirikisho CRDB Confederation Cup, lakini pia ukiangalia katika ligi ya mabingwa Afrika pia Young Africans anahitaji kufanya vizuri. Haya, ukiangalia sasa hivi anaongoza kundi katika kundi lake akiwa katika nafasi ya pili nyuma ya Al Ahly ambao wako point sawa, lakini utofauti nadhani ni idadi ya magoli. Hivyo Pedro Goncalves ametoa ripoti hiyo kwa viongozi wa Young Africans kupitia kwa rais wa klabu hiyo Engineer Hersi na kumwambia kwamba anahitaji apewe striker mwingine. Hivyo Young Africans nadhani wapo kwenye jitihada za kusitisha mkataba huo wa Andy Boyeli ili aweze kupisha ongezeko la striker mwingine mpya. Basi ndugu mtazamaji wetu, endelea kubaki nasi kwa kubonyeza alama ya subscribe press bell ili uendelee kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu za kimichezo kutoka Mswati Media. Asante sana na kwaherini.